Huko Haiti hakuna mawe, utasikia mtu anarusha mawe. Huko kila kikundi iko na bunduki, na mkizubaa hivi wewe hakuna. Sahii kuna kahawa Wakongo wanauza huku Kenya. Tafuteni kazi ya kahawa muuze. Ukijua ya kwamba uko kwa list, tafuta kazi ya kuuza mahindi, bwana polisi, kwa sababu huko mnaenda kuchinjwa. Mimi nimewaambia mnaenda kuchinjwa na maisha yenyu iko kwa hatarini, na mimi najua ya kwamba kila mtu anajua mzuri anapenda familia yake, na ukipenda familia yako tafadhali usiende Haiti. Asante. Kitu ingine, mambo ya King kukuja Kenya. Oh, leo tumeona mfalme wa Uingereza amefika, na mimi nataka kuambia mfalme, umefika wakati mzuri. Umefika wakati Wakenya wana struggle na life. Umefika wakati ambapo William Samoei Ruto amepandisha mambo ya fuel two times. Umefika wakati ambao William Samoei Ruto ametoa free education. Kwa hivyo mimi nataka kuambia King of England ya kwamba iwapo kutakuwa na deal yoyote ya pesa, tafadhali, I think Kenya iko digital, kila mtu wekea pesa yake kwa akaunti yake. Sisi hatuta trust Ruto jamani, hatuwezi trust Ruto kwa sababu kama juzi Eurobond amekula tu peke yake na hii makate zake. Saa hii hatunaenda kusign ya El Nino pia amekula pesa ya El Nino, alisema itumwe, ikatumwa, hatujui mahali hiyo pesa iko. El Nino ikaenda maandamano. Saa hii El Nino hatujapata. Sasa mimi ninataka kuambia bwana King na Queen, tafadhali hiyo pesa yetu kila mtu awekee kwa namba yake, ajitetee nayo kwa maisha yake. Mambo ingine ya mwisho, Gachagua kutoonekana kwa nini kwa function ya kukaribisha King. Mimi nataka kuambia Gachagua, unapanda
Hakuwa na koti.
ile yenye unavuna ile yenye ulipanda. Uliambiwa ya kwamba William Samoei Ruto sio mtu wa kuaminika, lakini saa hii mbona huko kwa system ya kukaribisha Queen? Kwa sababu wewe mwenyewe uliweka nini mingi inaitwaje, kiburi mingi sana katika hii serikali. William Ruto mwenyewe tunajua ni mwenye kiburi, na nyinyi wenye kiburi hamwezi kaa wawili katika serikali. Asanteni.